Utapiamlo ni hali inayotokea wakati mtu anapopata lishe duni au isiyotosheleza mahitaji ya mwili. Wananchi wengi wamekuwa na sababu kuwa watoto wao kupata utapiamlo ni kutokana na umaskini au kukosa elimu juu ya lishe, mabadiliko ya hali ya hewa na kadhalika. BETE TV tumezungumza na mhudumu wa afya ngazi ya jamii. Hapa anaeleza maana ya utapiamlo na kuelezea kundi linaloathirika na utapiamlo.
Kwa majina naitwa Asteria Piana Kayange, ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii kata ya Iganzo. Utapiamlo kunakuwa na kutokuwepo na uwiano wa virutubisho vya vyakula anavyokula mwanadamu. Kwa hiyo mpaka linaibuka neno utapiamlo ni kwamba hivi virutubisho sasa vinakuwa havijakaa vizuri ndani ya mwili, ambapo vinapelekea huyu mwanadamu akawa aidha na lishe duni. Kwenye utapiamlo sasa tuna utapiamlo ambao ni wakati na tuna utapiamlo mkali. Hawa wote wanakuwa tayari hawana virutubisho ambavyo vina uwiano ndani ya mwili yao. Kwa tukikutana aidha na mtoto, sana sana utapiamlo unawakumba watoto chini ya miaka 5. Kwa tukikutana na mtoto chini ya miaka 5 mwenye utapiamlo, moja kwa moja tunampa fomu ya rufaa kwenda kwenye kituo cha afya kilicho karibu na sisi. Sababu zinazopelekea kuwa na utapiamlo, asilimia kubwa ni kutozingatia namna ya ulaji wa vyakula, ambapo sasa tunaongelea kwamba vyakula ambavyo vinapatikana kwenye mazingira yetu ni vyakula ambavyo kila mwananchi ndivyo anavyotakiwa kula, ila sasa ni namna gani ya ulaji wa hivyo vyakula.
Asteria anaelezea makundi matatu ya vyakula ambavyo vinasaidia kumwepusha mtoto na utapiamlo.
Tunafundisha wanajamii kula vyakula vinavyojumuisha makundi matano ya vyakula, ambapo kwenye makundi matano ya vyakula tunapata vyakula vya nafaka, mizizi na ndizi. Kwenye nafaka humo tunapata mahindi, tunapata mtama, mchele na vingine. Lakini kwenye mizizi ambayo ni kundi la kwanza, kwenye mizizi kuna viazi, miogo, kwenye viazi kuna viazi mviringo, kuna majimbi, vyote vipo humo. Kwa hiyo kuna vyakula vingine tunasema ni vyakula vyenye asili ya wanyama na jamii ya mikunde, ni kundi la pili ya vyakula. Lakini tuna vyakula vya mboga mboga, hilo ni kundi mojawapo la vyakula. Kwenye mboga mboga tuna mboga yenyewe, mboga majani, lakini pia tuna mboga tunda. Mboga tunda utapata bilinganya, nyanya chungu, karoti, zote zipo kwenye mboga za majani, lakini ni mboga tunda. Lakini pia tuna vyakula vya mafuta na sukari. Vyakula vya mafuta na sukari, tuna mafuta yenyewe ambayo ni mafuta ya alizeti na mengine yote yanayokamuliwa. Lakini tuna vyakula vingine vya mafuta tunavyopata kwenye karanga. Lakini pia tuna vyakula vya mafuta, vyakula vingine ambavyo vinapatikana kwenye mafuta yenyewe ya wanyama. Kwa hayo ndo makundi matano ya vyakula ambayo kila familia na kila mwanajamii tunamuelimisha ili aweze kupata. Kuanzia milo mikuu hii mitatu lazima azingatie makundi matano ya vyakula.
Fatuma Mwanjali ambaye pia ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii anaeleza namna wanavyopambana katika utoaji wa elimu kuhusu utapiamlo.
Kwanza swala la lishe mwanzo ilikuwa watu hawatuelewi. Ila kadri tulivyotoa elimu watu saizi wanafanyaje? Wanaelewa. Ila ningependa kusisitiza, yani kama mfano unampatia mtoto mzazi elimu, lakini mzazi haichukulii maanani. Unaita mkutano watu hawaji kwa nani kwa wingi. Lakini kadri tulivyozidi kwenda na kufanya mazoezi pale zahanati, wananchi wakaendelea kuja kwa wingi. Tumeshapata wenye utapiamlo mkali wagonjwa kama watano, na tuliwarifaa kwenye vituo vya huduma za afya, wakapewa huduma stahiki na wazazi wakashukuru na kuja kupata elimu zaidi. Ndio, na kupitia hilo watu wengi walizidi kujivuta kuja wapi zahanati kwetu, kuja kuliona swala la lishe, jinsi tunavyoanza kupika, tunavyoandaa kila kitu, huwa wanahudhuria kwa kweli. Tunalishukuru kwa hilo. Na wenye utapiamlo wakati tuliwapata walikuwa kama 20.
Tusikie ushuhuda kutoka kwa Bwana Festo ambaye pamoja na mke wake wanatenga muda wa kuandalia watoto wao lishe bora.
Mimi na mwenzi wangu ambapo tunamwandalia mtoto chakula ni kuzingatia tu hiyo makundi matano hayo ya vyakula. Wengi hudhani kwamba kuwa na mlo kamili Au kupata lishe bora ni mtu mpaka awe tajiri, lakini ni hapana, kwa sababu watu wamezoea, anaweza kawa anapika labda ugali maharage. Hiyo tunaona ni chakula ambacho kimejikita tu kwenye wanga na protini, lakini anaweza akachanganya hapa akaweka mboga za majani akapata madini, akaweka na matunda kidogo akapata vitamini. Ndio maana kwa mfano tunapomwandalia mtoto mdogo uji huwa tunajitahidi pale kuzingatia. Kwa mfano tunaweka karanga tunapata mafuta, tunaweka mchele, mahindi tunapata wanga, na tunaweka labda soya kupata protini na vingine vingi. Watu wanafikiri labda masuala ya mboga saba labda ni gharama au vipi, vijana wanaita mboga saba, lakini si gharama, kwa sababu ukiweka kwa mfano maharage, ukaweka mboga yako ya majani pale ndani ya mboga yako ya majani ukaweka karanga, Wanyakyusa wanasema kipome, mambo yanakwenda safi. Wito wangu mimi ni kwamba tu wazazi na walezi wazingatie masuala ya lishe, wasiishi kimazoea.
Etha Kenneth, mama wa mtoto mmoja, ana neno kwa serikali ili kukabiliana na tatizo la utapiamlo.
Serikali tuseme hapo wangeandaa labda kitu semina kwa wale ambao wanataka kujifunza juu ya swala zima la utapiamlo ili kuweza kuwapa watoto wao chakula ambacho wanastahili, na pia ukila chakula vizuri ukakosa hili swala la utapiamlo, hata mtoto darasani anakuwa na akili tofauti na yule ambaye mwenye utapiamlo. Kwa hiyo serikali ingefanya jitihada moja mbili tatu, ingewawezesha wazazi nyumbani waweze kuwafundishe ili waende wakawape watoto wao mlo kamili. Mimi mtoto wangu kila siku kwani nimemsagia lishe ambayo yani sijachanganya sana vitu vingi, ila nimechanganya ambavyo vitu ambacho najua hiki ya kila mwanangu anaweza akaepuka na ili swala la utapiamlo, na hivyo hivyo hali sana vitu ambavyo vingi vyenye utapiamlo kila sana navyo vinaweza kumsababishia utapiamlo. Kwa hiyo nafuatilia kila kitu ili mwanangu asipate utapiamlo.
Kupambana na utapiamlo kunahitaji juhudi za pamoja kutoka kwa serikali, mashirika ya kimataifa na jamii kwa ujumla, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu juu ya lishe bora, kukuza kilimo cha mazao yenye lishe bora.